Kuadhimisha mwaka wake mmoja, ni tathmini ya mwaka mmoja. Sasa tunaanza hapa. Jitambulishe unapotoka. Swali.
Asante sana. Naitwa Sammy Awami, natoka BBC, na kwa sababu nafanya kwa Kiingereza na Kiswahili, naomba niulize kwa lugha mbili tafadhali. Mr. President, there are so many Tanzanians who approve your leadership style and appreciate your achievements, but there are also critics who argue that you're using development as an excuse to suppress democracy in the country. What do you make of this? Mheshimiwa Rais, kuna
Nimekuelewa, nitakujibu tu Kiswahili. Katika kazi yoyote, kritiki ni kitu cha kawaida na pongezi ni kitu cha kawaida. Hiyo ni kawaida. Lakini ni ukweli ni kwamba katika muda wote niliochaguliwa kuwa rais, sija suppress democracy. Na bahati nzuri na promote democracy. Na ndio maana unaona bunge linaendelea vizuri, na ndio maana unaona uchaguzi umefanyika hata hapa Dar es Salaam. Kuna maeneo wamechagua Ukawa na kuna maeneo wamechagua CCM. Hiyo ni democracy. Mikutano yao ya ndani ya vyama mmekuwa mkishuhudia. Na mimi nakumbuka juzi juzi palikuwa na mkutano hapa wa chama fulani, wakagombana wenyewe, wakafukuzana wenyewe. Hiyo ndiyo democracy. Sasa sifahamu kama ni democracy, unataka democracy ya namna gani? Democracy lazima iwe na mipaka yake. Kwa hiyo hakuna suppressions. Tunachofanya ni kulingana na katiba na maadili ya nchi yetu. Huwezi ukafanya siasa miaka yote. Baada ya uchaguzi lazima watu wa concentrate na mambo ya productions.
Labda kwa kuongeza tu hapo ni kwamba si wengine wanazungumza kwamba kwa kweli unaelekea katika hali ambayo kuna dalili za udikteta katika swala hili, ya kwamba unasukumiza mambo vile unavyotaka wewe, kwa kukiuka baadhi ya taratibu zilizopo kwa sababu ya uongozi unaotaka.
Tafasiri, kila mmoja anaweza akatafasiri vyovyote. Wewe ulipokuwa BBC ukahama, ukaja ukaenda TBC ukahama, leo uko Azam, mtu mwingine anaweza akatafasiri hivyo hivyo kwamba palikuwa na udikteta wa namna fulani fulani wa kuhamishwa hamishwa.